Kings.
Wafalme wa Pili 6:15.
2 Kings 6:15, going down.
Teremka hapo chini.
Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
And when the servant of the man of God was risen early and gone forth, behold, an host compassed the city, both with horses and chariots. And his servant said unto him, Alas, my master, how shall we do? And he answered, Fear not, for they that are with us are more than they that are with them. And Elisha prayed and said, Lord, I pray thee, open his eyes that he may see. And the Lord opened the eyes of the young man, and he saw, and behold, the mountain was full of horses and chariots of fire around Elisha.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumishi huyu
This servant
akajaa wasiwasi.
was filled with worries.
Ametoka nje, ameona jeshi kubwa
He had gone out and he had seen a big army
na vifaa vilivyo vya hali ya juu.
and with chariots and everything, arsenals.
Anatetemeka na kulia, ui, ui.
So he came back crying.
Elisha mtu wa Mungu aonaye ushindi, aonaye uwezo wa Mungu, aonaye kufaulu.
So Elisha, the man of God, who was seeing the victory, who was seeing the mightiness of God, who was seeing success, hallelujah, he was never yelling.
Haleluya. Hakupiga nduru yeye. Ni nini?
What is it?
Anasema huko nje, huko nje, huko nje baba, huko nje baba, tumekwisha sisi.
He said, outside there, outside there, outside there, Father, we are now finished.
Ni nini tumekwisha?
What is it? Wow, how are we finished?
Ambia, tumekwisha saa ngapi?
He said, now we are finished.
Tumekwisha saa ngapi?
We are finished how?
Tumekwisha.
We are finished.
Kaambia hapana, hatujakwisha.
He said, no.
Uwezo wa Mungu wetu ni mkuu.
The power of our God is mighty.
Uwezo wa Mungu wetu ni mkuu.
The power of our God is mighty.
Uwezo wa Mungu wetu ni mkuu.
The power of our God is mighty.
Uwezo wa Mungu wetu ni mkuu.
The power of our God is mighty.
Akajua huyu hauoni uwezo wa Mungu.
So he knew this one. He is not seeing the mightiness of God.
Haoni uwezo wa Mungu.
He doesn't see the mightiness of God.
Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo hauoni uwezo huo.
God of Ibrahim and Isaac and Jacob, he doesn't see the mightiness of God.
Mungu wao baba yetu hauoni uwezo huo.
Then God our Father, he doesn't see the power of God.
Ni Mungu aliyefufua Lazaro kutoka kaburini, ameoza ni siku ya 4.
Then God who resurrected Lazarus from the grave, he was rotten fourth day.
Bwana Yesu akasema toka Lazaro,
So Jesus said, come out, Lazarus.
na Lazaro akatoka huko.
And Lazarus came out.
Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Basi ikiwa Lazaro alikuwa ameoza, ni siku ya 4 ananuka, mimi nikaamini kunuka kwangu ni nini, na kuoza kwangu ni nini, na kutofaulu kwangu ni nini, na fedheha zangu ni nini.
So if Lazarus was rotten in the grave, it was on the fourth day stinking. Then I believed in my heart, what is my rottenness or my lack of success, what is it? And my dismay, what is it?
Mungu wao mwanzilishi hukuniita kufa na magonjwa ya lao.
God of the founder, you never called me to come and die here.
Nikaona kupona ndiko kule, na amani ndiyo ile, na furaha ndiyo ile, ndiyo ile, na uzima ndio ule.
So I saw the healing from far off, and the peace was there from far off, and the joy from far off, and the life from far off.
Ukafika leo.
And it came.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Mungu wao akujalie hapo ndohoni mwako hapo macho ya imani yaonayo uwezo wa Mungu.
The Lord God of to enable you in your heart according to the faith that you have.
Kweli changamoto ziko duniani, hali imekuwa ngumu ya maisha, lakini ili ufikie kuvuka
Surely there are challenges in the world. The life condition is very difficult. But for you to be able to have a breakthrough, until you are seeing that you are being lifted tomorrow, may the Lord and a spiritual eye that sees success, that sees peace.
hata uone kuinuka kesho, Bwana akujalie jicho la rohoni lionalo kufaulu, lionalo amani. Kweli nyumbani kuna changamoto, hakuna amani, ni vita, ni kutopatana, ni kusukumana, ni kusukumana, lakini uamini ya kwamba Mungu aliyeniambatisha na ndugu huyu
Truly at home there are challenges, there is no peace, they are fighting, lack of understanding, and pushing one another, but then you believe that God who connected me to this brother did not make a mistake.
hakukosea. Mungu aliyeniambatisha na mke huyu hakukosea.
God who connected me to this wife did not make a mistake.
Bwana Mungu anasema apataye mke anapata kitu chema.
May the Lord God says, whosoever gets a wife has gotten a good thing.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu hakuona unachangamka
That God to see you to be very cheerful.
kweli. Ana manyonge mke huyu, ana maneno yasiyo ya kujenga, lakini uone ni kitu chema.
Truly, my wife has some weaknesses and he has things which are not edifying. But then she has a good thing.
Shetani muongo.
The devil, you are a liar.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utaona lile tarajio lako na lile tumaini lako na kule kungoja kwako mema na kule kungoja kwako amani, utaona kumekuja huko.
Tomorrow you're going to see that according to expectation and according to your hope, and you are waiting for the good things, and the way you are waiting for peace, you find that it has now come.
Hakuji kwa bahati, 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 ni kwa imani.
It doesn't come by good luck. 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 It is by faith.
Unaona nini?
What are you seeing?
Haleluya.
Hallelujah.
Kijana, unaona nini?
Young man, what are you seeing?
Ndio wengi wanaasi, maana wanaona nitapata wapi mahari ya kuoa.
That's why men are rebelling, because they're saying, where am I getting the dowry to marry?
Wewe unaangalia jua kali yako hii.
Or you are looking at the way, the harsh conditions.
Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Silver and gold is wealth of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye aliyesema utaacha baba na mama,
The one who said you're going to forsake your father and mother, he is the one who has the silver and gold for you to marry.
huyo huyo ndiye mwenye fedha na dhahabu za mahari. Ukimwamini yeye, usiangalie jua kali ya workshop yako.
Once you believe in him, do not look at the harsh condition that you have.
Mwamini yeye aliyeahidi.
Believe in him who said,
Kufumba na kufumbua atafungua milango.
within a blink of an eye, he's going to open the doors, and you're going to see things coming your way.
Utaona huu mahari imekuja. Maana uliona kufaulu, uliona kuoa kwa imani, si kwa njia ya shortcut.
Because you saw the success. You saw that you are getting married by faith. It's not through the shortcut.
Kuona kwako kule, Bwana atafungua milango, atafungua milango, atafungua milango, atafungua milango.
So you according to your seeing, then the Lord will open doors for you. He will open the doors and open the doors.
Unaona nini?
What are you seeing?
Huyu mtumishi.